Tafrani hiyo ilitokea baada ya mamia ya wananchi kutaka kuwaonyesha waandishi wa habari shamba hilo lililopo katika eneo la Bulimba kijijini hapo, huku askari polisi wapatao sita kutoka kituo kidogo cha polisi Mgambo wakizuia zoezi hilo bila ya mafanikio, ambapo walilazimika kumkamata mwenyekiti wa serikali ya kijiji na kuanza kupiga risasi za moto na mabomu ya machozi shambani, hatua iliyolalamikiwa na wananchi ambao wamedai kwa zaidi ya miaka 20 eneo hilo liliuzwa na kijiji jirani kimakosa na kusababisha wananchi kukosa maeneo ya kulima na wamekuwa wakikodishiwa na mwekezaji.
Kuna mwekezaji hewa basi sisi hatumtambui, lakini
Ni mvamizi.
Mvamizi ambaye amejimilikisha ile eneo wakati atambuliki. Serikali ya kijiji imetupa maeneo sisi huko, tumelima vigazi, imefikia hatua kama hiyo, lakini amekuja mwekezaji bandia ametunyang'anya, ametuhodhi mali zetu kwa kutumia nguvu zetu, kwa kutumia uwezo wake, kwa kutoa pesa za kuwapa rushwa viongozi wakubwa.
Tunashangaa sana kunyang'anywa hili shamba. Yaani tuna miaka tunaenda tuna kodi kodi tangu mwaka jana tumeshindwa kulima kwa sababu kwamba eti tutoe hela nyingi 80,000 kwa heka, na sisi wananchi wa kijiji cha Mgambazi tumeshindwa kulipa hizo 80 kwa sababu uwezo ni mdogo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Mgambazi Boniface Birama amesema hakuna mtu aliyejeruhiwa katika tukio hilo na kwamba mgogoro huo amekwisha ufikisha mpaka kwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Mheshimiwa William Lukuvi pamoja na ngazi ya wilaya na mkoa, lakini haujapatiwa ufumbuzi, huku mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Uvinza Weja Ng'olo akiahidi kuzungumzia suala hilo baadaye.
Wamesema kwamba mimi nisingeita waandishi wa habari kuja katika kijiji hiki kwa sababu hiyo kuwaita kwamba ni kitendo cha utovu wa nidhamu. Unaona kwamba waandishi wa habari hawataki kujua hizi habari, wewe unawaletaje?
Nikiripoti kutoka kijiji cha Mgambazi katika halmashauri ya wilaya Uvinza mkoani Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.